Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu ni furaha na bashasha kuwa nawe na natumai utakuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo mpenzi mtazamaji, tunaye mgeni wetu ambaye nadhani mtakuwa mmezoea kumuona na huwa anatupa mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia sisi iman katika ndoa zetu, ama wale wanaotaka kuingia katika ndoa ambao wanaambiwa ima ni mabachelati wanawake na mabachela wanaume, naye si mwingine ni Intifadha Bashir, na leo ametuandalia mengine mazuri ambayo mada yetu ya leo inahusiana na kuweka mipaka. Wanasemaje in-laws, wale in-laws wale, kuweka mipaka, mama mkwe wale upande wa wakwe wale, baba mkwe na mama mkwe, kuweka mipaka, ima ni upande wa kiume ama ni upande wa kike. Bismillah, tukirudi kwako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai mzima Intifadha, karibu tena, ni muda sana tumekupeza.
Salama alhamdulillah, nashukuru. Asante. Yeah, it's been a while. But I'm happy I'm back. Na pia mimi wale wageni ambao walikuwa wanakuja pia nimekuwa na enjoy kuwatch talks zao pia, na mimi pia nimejijenga.
Alhamdulillah. Mashallah, wanakwambia ukipata mawili matatu kutoka kwa mwenzako na unafaidika.
Ndio, kweli kabisa, kabisa.
Naam, karibu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Naona leo ulikuwa umetuandalia mengi. Na tukianza na mada yetu ya leo ulikuwa umetuambia ni creating boundaries with in-laws, kuhusiana na kuweka mipaka na wakwe, ama kama mtu ameolewa sehemu fulani, ni mipaka gani inafaa mtu awe nayo upande wa wale wakwe zake?
Ndio. Ndio.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Now, katika topic ya creating boundaries with your in-laws, I know to some extent kwanza zinatofautiana.
Ndio.
Hizi boundaries zitatofautiana kulingana na kwanza dini zetu, sababu kuna boundaries katika misingi ya dini, kuna boundaries katika misingi ya mila, okay?
Naam.
Na desturi ambazo tumelelewa kwazo, okay?
Ndio.
Kwa hiyo maybe points ambazo nitaziput across zinaweza zisifanane, labda kwa kutokana na kabila yenu, labda kuna watu wanasema huwezi ukamsalimia baba mkwe kwa mkono, lakini unaona labda inaweza inakubalika katika kabila nyingine.
Ndio. Ndio.
Labda utakuta katika Uislamu, let's say, kwa mfano one of the laws ni your brother in law sio mahrim wako.
Ndio.
Like mimi na brother in law yangu, we cannot shake hands, we are not allowed to be in the same space alone because yeye si mahrim wako.
Ndio. Ndio.
Lakini utakuta labda katika dini zingine ni kitu cha kawaida, anakwambia as long as is your brother in law, that becomes your brother.
Wako na ile kwamba fikra ya kwamba huyu bwana ashamuoa dada yetu, basi ni wetu.
So ni wetu. Ehe.
Ndio.
Sasa ndio nasema tukiwa tuna from such talks inabidi ukiwa unaziangalia watu wakumbuke kuwa pia backgrounds zetu ni tofauti, culture zetu ni tofauti, dini zetu ni tofauti.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo inshallah tuwe na ile nasema nini, an open mind to also try and learn dini ya hawa wanasemaje kuhusu kitu fulani, kabila ya hawa ikiwa iko tofauti na wewe, wewe usikimbilie kusema it is wrong, but according to them it is okay.
Naam. Right. Wanakuambia ujue sababu yake ni kwa nini.
Yes. So tukiangalia hizo boundaries, ni mipaka in short. Kwa sababu nasema katika every relationship lazima kuwe na mipaka yake.
Naam.
Sababu ikiwa hii mipaka haitokuwepo, then utakuta uamiliana wetu ama the way we relate to each other itakuwa Hey, you see, so ni vizuri kuwa na nini, kuwa na zile boundaries ili to also uphold respect between people.
Mpaka kuharibike jambo. Naam. Ndio.
So tukidefine in-laws ni kina nani? Okay, wakwe zetu ni kina nani? Wakwe zako ni kwa mfano kama wewe umeolewa, kwa hiyo mkwe wako anakuwa babake mume wako, mama yake, kaka zake, yani upande wote familia yake, upande wa mume wako, those are your in-laws.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa mwanamume pia kwa familia ya mke wake yote, those is what we define as in-laws.
Naam.
Okay, so how you relate to them kwa utofauti because of maybe background or lifestyle yao, utakuta kuna wale ambao wanaingiliana sana na in-laws wao, hata huwezi ukajua wewe ni in-law, they take you as their child kabisa.
Kweli. Naam, kweli.
Na kuna wale ambao because of maybe many different reasons unakuta ule uingiano
Ndio. Ukaribu haupo kabisa.
haupo. Okay, so tuangalie nini ni vitu gani kwanza zinapelekea hayo mambo kutokea na ni vipi tutaweza kuweka boundaries ambazo zita make sure that relationship yetu na in-laws wetu inakuwa inabaki kwa vizuri.
Vizuri. Naam.
Okay, so tukiangalia one of the boundaries ni with your in-laws, give your best.
Do not start what you cannot finish. I think we hear this a lot.
Kweli.
Okay? Anasema kwa in-laws wako, give your best. But what you have, isiwe utapitiliza ili kuwaridhisha. Unajua kuna ile you go to the extreme.
Ndiyo.
Unakuta mtu hana hela lakini ataenda akope ili kujipendekeza.
Kweli.
Na unajikuta sasa hii relationship ni one sided. Unajikuta wale nisipowapelekea zawadi hawatanipenda. Oh, kila nikimtembelea mama mkwe wangu. It is good to take zawadi kama zawadi. Hata katika Uislamu, dini ya Kiislamu, tunaambiwa ukimtembelea mtu kupeana zawadi inaleta ule ukuruba.
Kweli. Kabisa.
Lakini kuna mtu kabisa yeye anajua siwezi, au ile familia nyingine inategemea that whenever time Haifa akitutembelea lazima aje na zawadi, lazima atuletee kitu, lazima alete pesa, lazima imekuwa mazoea.
Sasa imekuwa mazoea kwamba hakuna kukosa. Yaani wanajua tu mtu fulani akifika hakuna cha kukosa.
Exactly. Ehe, na siku ile unakosa inakuwa balaa because umesha create expectations.
Inakuwa balaa.
Okay? So we encourage people that whenever you're going to visit people, ama ukianzisha tu kuwa unafanya kitu, let's say, labda wewe siku zote unapiga simu, siku zote unatuma pesa, siku zote unapeleka zawadi, make sure that whatever you're starting unaweza ukaiendeleza.
Ndiyo.
Sio unaanza and then unakuwa
Mtu mwenye haueleweki.
hueleweki. You see? Na wewe pia isiwe that kitu ambacho unakianzisha kitakuwa kinakuumiza, kinakudrain.
Kinakudrain kabisa. Ndiyo.
Okay, so whatever you decide to do, make sure you can maintain it. Okay? Another thing ni they aren't your parents but your in-laws. Okay. Tunakubali kuwa unapoolewa ama unapooa unakuwa part of that family.
Ndiyo.
Lakini hawa ndio ni wazazi wako, wanakuwa wazazi wako.
Ndiyo.
Okay, of course. Na unaambiwa kama sijakosea maybe katika baada hata mkishatalikiana inakuwa wewe na mume wako mnakuwa sio mahrim.
Ndiyo.
Lakini your in-law kama your father in-law anabaki yuko babako. You see, kuna hiyo relationship ambayo haiishi abadan.
Ndiyo.
Although tuta clarify.
Haswa kama ulikuwa mwema, kuna vile huwa haitoki.
Haiishi. You see, hiyo relationship haiishi.
Ndiyo.
Lakini kumbuka they are your in-laws.
Ndiyo.
Watabakia kuwa ni in-laws wako.
Ndiyo.
Na especially when it comes to issues concerning their child. Unakuta labda kwa mfano unaamiliana vizuri sana na mama mkwe wako. Lakini kitu kikitokea baina yako na mume wako ambacho kinamhusu kijana wake, unakuta mambo yanabadilika. Unasema, I thought they loved me. I thought they were on my side. I thought, although as in-laws we are also not supposed to be very biased.
No. Ndiyo.
Ikiwa wewe unajua kabisa that your son is not a good husband, whether he is your son or not, unafaa kusimama katika haki. Lakini unakuta kijana kabisa labda ana physically abusing his wife, but the family will decide to side with their son.
Kweli.
Na wanakataa kabisa kuside na the truth. Okay? So na wanasema usijiachie sana, ukajisahau sana. Pia it's going having these big big expectations of other people are going eventually they're going to break your own heart.
Kweli. Kweli.
Unaona? So ukae ukijiambia, in as much as these people love me, they are need, but they are my in-laws. Na hizi boundaries ni muhimu sana sana. Na pia uangalie pia culture ambayo ama tribe ambayo umeoa ndani. Okay? Kwa mfano, mimi kule nimeolewa Western, I cannot shake my father-in-law's hand. Kwetu labda katika Ukikuyu ama any other tribe, it's not a big deal. I cannot start going and shaking my father-in-law's hand.
Concerning kuhusiana na ile swala la kwamba kutoshake hands. Pia inatokea kwamba kama upande wa Western, kama mzazi ana nyumba yake ilikuwa imejengwa, mtoto wa kiume hata akioa hafai kuwa katika ile nyumba.
Ndio. Unaona sasa kuna haya, alafu sasa wewe umetoka kule, umetoka, umeenda umeingia. Umevunja mila zao.
Na sio ruksa.
Hey, in as much as tutasema sisi ni Waislamu or our religion is above culture, lakini tumeumbwa katika cultures tofauti tofauti ili tuweze kujuana na tuamiliane na watu.
Ndio. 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 Naam.
Kwa hiyo kule ambako unaolewa, learn their culture so that usiende kukasirisha watu.
Ndio.
You know, there's that as well. All right, another thing ni speak when offended and be firm. Okay, tutasema sisi ni binadamu. Your in-laws are also human.
Kweli.
Unakuta most of the time unakuta umekosewa labda na brother in-law yako ama sister in-law yako amekudisrespect and you do not say anything. You just keep quiet about it.
Kwa sababu umeweka kwa akili kwamba jamani, mimi nikiongea hapa nitachukiwa, sitapendwa.
Aha, nitachukiwa, nitanini. Ndio. Okay. Any hard talks, they are always uncomfortable. Be it even with your own parents. Okay, they are always uncomfortable. But let me jiulize, afadhali ni make my in-laws uncomfortable by saying no or kuwaambia sijapenda hivi na hivi, ambayo tutamalizana, tutatatua hili tatizo sasa hivi, kuliko na nyamaza, I'm just piling up anger, hatred, nini nini, siku moja itakuja kulipuka.
Ndiyo. Mwisho kutokea kikubwa unalipuka.
Okay, so ukikosewa always, na kuna njia pia za kucommunicate.
Ndiyo.
Ikiwa labda you will speak to your husband first, to speak to their people, ama if need be address that issue there and then, but in a respectful way.
Naam.
Isiwe sasa labda yeye kakutukana, mama mkwe kakutukana, yule ni mama siku zote. We do not expect wewe uende ukachukue rungu uje umpige, hata kama yeye ndo kakukosea.
Kweli?
Kuna ile mipaka ambayo inabidi tu, kama vile vile you cannot speak back at your own mother.
Ndiyo. Kweli.
Hata ndio wazazi wetu pia sometimes wanakosea, sio? Kama vile tu huwezi ukamjibu mama yako vibaya, usiende kumjibu mama mkwe vibaya.
Ndiyo. Ndio kabisa, na wanavyosema kwamba labda mtu unapokuwa na hasira, maana najua sisi sote ni binadamu kama ulivyosema, alafu kuna wanawake huwa tuna hasira, hiyo nalo halikosekani.
Ndio. Ndio.
Unajua unaweza pata mwanamume ambaye ni mtulivu, alafu ukapata mwanamke ni mwenye hasira, ndio umekutana mama mkwe naye ndio huyo labda ana hasira zake.
Ndio. Ndio, ndio. Ehe. Ndio, ndio.
Unajua badala, kuna watu hawana ile hikma ya kusema kwamba mimi acha ninyamaze, alafu useme baadaye basi urudi umwambie kwamba mimi najua ulinikosea mahali.
Tutazungumza, ndio.
Mtu anaona acha niongee hapo hapo, mwisho wa siku.
Ehe, yaishi hapo hapo. Yeah. Na ndio kama ulivyosema, hiyo inaitwa emotionally intelligent.
Ndio,
Yeah? Inawezekana labda yeye mama akapandisha hasira.
ndio, kweli.
Don't speak. Just like, okay, sawa, wacha ninyamaze, and then we will address this issue baadaye.
Kabisa.
You see, so I think hizi ni vitu ambazo we need to empower ourselves with.
Naam.
Start practicing pole pole. To me, always keep it in my mind. If I cannot speak to my mom like this, why would I speak to my mother-in-law like that?
Kweli kweli.
She's still my mother pia. So hizo boundaries.
Nadhani kitu watu wanasahau, nikiongezea, kitu watu wanasahau kulingana na swala zima ni kwamba mtu anaona huu si mamangu, mwisho wa siku.
But ni mamake mume wako.
Mtu hataki kufikiria kwamba huyu bado ni mama na anaweza mzaa kama aliweza kuzalia mume.
Ni mama, ni mama. Hata kama hawezi kunizaa, hata tuseme labda tusifikirie sana kuwa labda anaweza kunizaa ama ni umri sawa na mamangu, but ni mamake mume wangu.
Ndio. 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 Haswa bila yeye usingempata.
She's already a mother.
Ndio.
Yes, so ile respect, hata kama nitasema okay sawa, labda mimi na mama mkwe wangu we do not get along, but the fact that she is my husband's mother, that respect is there.
Kweli. Ndio.
Okay? Na pia to mother-in-laws out there, I would also want to encourage them to also know that saizi perception ya in-laws si nzuri sana.
Ndio.
Maskini watu tunaingia katika ndoa tukiwa na perceptions labda my mother-in-law is going to be a very bad one, or my daughter-in-law is also going to be a very bad one. I think it's up to us to also make sure that we create an environment for our daughter-in-laws to know that, you know what, it's not that toxic.
Naam. Kweli.
I'm not going to be a toxic mother-in-law to you. And to the daughters-in-laws as well. Might end up finding a very good mother-in-law na kumbe wewe ni mkorofi.
Kweli.
Okay, so sometimes it's not even the mother-in-laws. Hata sisi wenyewe daughter-in-laws pia sisi tunaingia katika familia za watu tunawavuruga.
Kweli. Sijui ni kasumba ya kwamba mtu anapoolewa ama mwanamke anapoolewa ako na yale mawazo kwamba huyu mama je atanipenda?
Ndio. Ehe.
Huyu mama je itakuwa hivi?
Yani
Alafu sasa kuna wale, unajua si kila mtu anayekupa mawaidha anakupa mawaidha ya kheri. Kuna mwingine atakwambia yeye akikujibu mjibu.
Yes. Nishaona kabisa, msizoeane.
Mwisho wa siku msizoeane, usimzoee mama mkwe nini na nini nini na nini, usimzoee.
Sijui msini, jamani. I would rather tuingie na nia safi and then labda ukikuta mambo ni tofauti, lakini kuliko uingie na ubaya na kumbe watu hata sio hawana ubaya.
Naam. Kweli.
You see, kuna watu kabisa they enter into very good families, very, lakini unajikuta yeye she's haoni kheri ndani ya ile.
Haoni. Yaani anaona tabu tu yeye.
Yeah. Na tabu tu.
Na mwingine naye akipata, yani utakuta ndio wanakwambia ndio, utakuta saa ingine mama wako nao sio, lakini unapata mzuri pia unaona tabu.
Ndio. But yani ndo nasema opposite.
Yaani inakuwa opposite.
Lakini ndo hivyo nasema kutofautiana kupo, disagreements ziko, but let's always make sure.
No. No.
Kwanza hakuna kitu kibaya kama unakorofishana na mama mkwe ama wakwe zako na bado uko katika ile ndoa. You know, it's yeah.
Mtihani.
You know, it's going to be very difficult for you, for your children.
No.
That relationship is going to be very awkward. So mi nasema whenever there is an issue, tuache kupile.
Ndio.
Either ujiambie mimi sitayaongea na nitayanyamazia kabisa mpaka kiama, au jamani mimi sikupenda mama, ama naomba mama tuzungumze.
No.
Majishushe, hata kama itabidi ujishushe.
Kweli.
Mwambie mama, na kwa sababu sometimes inabidi kama watoto siku zote tushuke tu chini.
Ujifanye mjinga moja.
Mwambie mama labda mimi kwanza naomba msamaha kwa kukuzungumzia vile, labda kupandisha sauti yangu kwako nini nini.
Ndio.
Naomba msamaha mama. Lakini pia niliona labda Kutoka nilifanya kitu fulani, labda hukunielewa, ndio maana ukanijibu vile na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakuomba msamaha mamangu, yani tusameane, tusafiane nia, tusonge na maisha yasonge.
Ndio. Ehe.
Maana kukasirika idea, it takes a lot.
Kweli. Maana nadhani kuna utakuta wengine ndio ile mtu ameweka katika nafsi yake, huyu mama mimi amenifanyia hivi, sijisikii kutoka, mimi kama amenikosea ndo hivyo, na siendi kuomba msamaha, inakuwa ni kesi kubwa, wakati ilikuwa ni kitu kidogo ambacho kikiisha.
Ndio. Yeah, inakuwa ni kesi, kitu kidogo, na unakuta hata wewe mwenyewe pia you're burdening yourself with things that just let them go. Na sometimes just don't talk about it. Sometimes just ni sawa, yalitokea, yalitokea, tukikutana tunafurahi, time tukikutana ni time ya kulia tunalia, and maisha yasonge.
Bwana we. Ndio. Kabisa.
Anyway, aya nyingine ni distance creates respect and misments.
No. No.
Kukaa na wakwe karibu siku zote kutatokea tension tu.
Kweli.
Ile distance, hata kama mnaishi katika area moja, lakini not too close to each other, inajenga heshima. Ile kumuona mother-in-law yako mara moja moja, ama labda in the morning I see her but I do not live in the same compound or in the same house, kuna vile ina create respect na pia wanakumisi.
Ndio. Ndio.
Lakini ile kuwa mnaamiliana nao kila siku italeta tu tafash, mtagongana tu.
Mkigongana masaa mengi unasikia mimi hata natamani angeondoka.
Yani au hata mama mkwe pia anasema mimi nitahama humu.
Basi acha niende mimi ubaki wewe.
Niende mimi mbaki. Although sometimes maskini unajikuta maybe you cannot avoid to stay with your in-laws kwa sababu hizi situations ziko.
Naam. Kweli.
Labda utakaa na mama mkwe wako, labda it's the son's responsibility to take care of the mom.
Naam.
Siwezi tamwambia mtimue mama yako, siwezi, yule ni mama yake, you see.
Kweli. Kweli.
But ikiwa utakuwa na choice, I would advise people to live very far from their in-laws. Ku create tu ile respect. Tukikuona mara moja moja ni sawa. You know,
Na unajua hata siku ambayo unaenda kumsalimia, yani unaongea naye nini na nini, kabisa, kumeendaje kabisa.
wanakuwa na hamu na wewe, hata kuna stories za kuzungumza, kwenyu kukoje, kazi huko mnakoishi, lakini mnaishi naye kila siku. Kwa kitu kidogo labda hujafagia vizuri, she's on you. Jikoni unapika sijui chakula, she's on you. Yani munakorofishana.
Umekosea kuweka chumvi vizuri.
Na si mama mkwe peke yake, even your in-laws, your sister-in-laws, ile ukaribu ndio ni mzuri, lakini pia weka boundaries kidogo, you see.
No. No.
Okay, another thing ni do not involve yourself with family drama. Kumbuka mume wako na wewe mume create familia yenu nyinyi wawili. And then mume wako naye ana familia yake, mama yake, ndugu zake, baba yake, wajomba zake ambazo hawakuhusu wewe directly.
Kweli. Naam. Ndio.
Wewe pia una mama yako, ndugu zako, nini nini nini.
Kweli.
Kuna drama ambazo za kwa kina mume wako huko, unasikia labda mother in law na daughter in law wamekuru. Hayakuhusu hayo mama.
Wanakuambia vita vya mandugu usiviingilie.
Leave them. If your husband comes and tells you about it, unaweza ukamshauri, lakini si wewe utoke, umesikia labda mume wako katukanwa na ndugu yake, wewe ndo utachukua fimbo sasa ukamkungute ndugu yako kwa sababu amekutukania mume.
No. Ndio. Inazidisha mtafaruku.
Na wale ni ndugu, ni ndugu wale, wewe utabakia na ile grudge, but wao labda kwa sababu ya ile damu relationship washasameheana.
Linatokea. Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Lakini wewe unabaki una hold grudge. You see, so whenever they're having their own dramas, give your husband space to deal with his own issues with his people.
Naam.
Na wewe pia ukiwa na drama zenu kwenu, do not involve your husband directly. You know, we don't expect your husband sasa atoke huko anaenda kumkunguta brother yako kwa sababu kakujibu vibaya. You know, unless it's necessary.
Kweli.
But most of the times just wacha watu wadeal na mambo zao. When you come, mimi mamangu leo labda sija mamangu, mimi na mamangu tumeletana juu, ama mimi na brother yangu, let him advise you na ishie hapo.
Naam. Naam.
Okay?
Naam.
Haya, another thing ni maintain boundaries with your brother and your sister-in-laws.
Kabla tuendelee, mwalimu wetu, tuangalie kwanza, tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee na awamu ya pili.
Take a break. Okay. Inshallah khair.
Najua ni mingi ambayo umetuandalia ambao hayana mwisho.
I know, yeah.
Shukrani sana.
Inshallah khair.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Intifadha Bashir umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na kuweka mipaka na wakwe zako, ima wewe ni mwanamume ama ni mwanamke. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Intifadha Bashir ameweza kutuelezea machache, na katika awamu ya pili atazidisha kutuelezea mengi na mengi kuhusiana na kuweka mipaka baina yako na wakwe zako. Tukirudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes, salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, karibu tena.
Alright, so tulikuwa tumefika point ya maintain boundaries with your brother or your sister-in-law.
Naam.
Kumbuka tumesema tunatoka katika backgrounds tofauti, dini tofauti. Kwa mfano wewe ni Muislamu, you're married into a family that they're not Muslims. Maybe your husband is the only Muslim person, okay?
Naam.
So the way they relate with you is different.
Ndio.
Lakini kumbuka katika dini yetu ya Kiislamu tumeambiwa that your brother-in-law sio mahrim wako.
Ndio.
Your sister-in-law sio mahrim wako.
Naam.
Na mtu ambaye si mahrim wako inamaanisha this person can marry you.
Naam.
Like for us Muslims, my brother-in-law, he's not considered immediate family. So he is an outsider. So the way I deal with any other man out there is the same way I'm supposed to deal with my brother-in-law.
Ndio.
I'm not supposed to shake hands with him. I'm not supposed to hug him. I'm not supposed to be in the same room with him alone.
Naam. Ndio.
Lakini unakuta watu they assume, they are so close.
Kawaida, jambo la kawaida.
Na maybe people do not talk about these things, lakini things happen between in-laws.
Zinatokea. Kweli.
The attractions, unakuta kuna attractions humo humo, unakuta watu they go overboard kabisa na shemeji yake, wanafanya vituko, wanafanya nini. Hizi vitu ziko kwa sababu ya nini? Mipaka yetu. Mipaka ipo, lakini mtu hiyo assuming, huyu ni kakaangu bana. Huyu kama kawaida.
Kama kawaida.
Sio kawaida, Mungu kasema, ana sababu kwa nini kasema vile. Kwa hiyo hizi
Umenikumbusha swala zima la kwamba wanakwambia ikiwa nini ndugu yako ambayo ni kazini yako, ndio ni wa mama mwingine na baba mwingine, lakini ni kazini yako, bado kwako ni nani? Ni maharim.
Si mahrim.
Ni si mahrim, yani si mahrim, kunradhi, ya kwamba yeye hata akija kichwa chako unafaa ufunike.
Your cousin, yeah. Ndio.
Yani kama nilikuwa mtu ukitolea kama ni kwenda chumbani uende chumbani.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anaweza kukuoa, itakuwa shemeji.
Sasa itakuwa shemeji yako.
Naam.
Turudi pale pale tuangalie jamani, dini zetu zinasemaje.
Naam.
Na unakuta mtu kabisa yeye ni Muislamu na anajua dini inasemaje, lakini anasema huyu ni kama brother yangu. Mungu kaishakwambia this is not your brother, but you still saying hakuna kitu inaweza tokea, sijui nini sijui nini, things like that.
Naam.
Another thing ni it is not your spouse's duty to provide for your family. Kumbuka mume wako kakuoa wewe, majukumu ya kumlisha, kumvisha, nyumba nini ni kwako wewe mke wake.
Kweli.
Yeye kumwangalia mama yako, kumwangalia ndugu zako ni kutokana na upendo na hiari.
Ni hiari.
Lakini unakuta watu siku hizi, mume wako ndio anayemwangalia mamako, anamsomesha ndugu yako, na tena si kwa kutaka, ni kwa lazima kabisa. Mtu anakuuliza kwa nini hujamtumia mamangu pesa?
Usiponifanyia hivi inakuwa vitisho.
Na inakuwa ni vitisho. It's not supposed to be like that. We will encourage kama mume wangu ana uwezo wa kunisomeshea ndugu zangu. You know, it's encouraged kwa sababu inaleta yale mahaba, inaleta uwiano na nini na nini.
Ndio.
Lakini pia ndugu zangu wajue kabisa kuwa sio jukumu la mume wangu kuwaangalia wao, kuwalipia wao fees, kuwalisha, kulipa rent.
Ndio.
No, ni kutokana na nini?
Naam.
Na yeye kutaka na kupenda. Kwa hiyo let's always keep this in mind. Unakuta maskini mume mtu ana majukumu kama nini. Na alafu sasa juu ya hilo unakuta wewe mke wake hata humpi amani. Unakuta watu people find out maybe the wife is cheating on them. Mtu anakuambia but I am the one taking care of your mother. Your siblings ni mimi nawasomesha. Sijui ni rent ya mama ni mimi nalipa. You know, you do all these things. Watu wanachizi kabisa. You know, watu wanachizi. So hata wanaume pia I would encourage them to know that responsibility ya kuangalia familia ya mke wako, it is optional. And nobody should make you feel like you are entitled to it.
Ndio.
No. Na pia wakwe mkae mkijua that hiyo entitlement hamna. It is not the responsibility of your son-in-law or your daughter-in-law to take care of you financially. If they want to, ahlan wa sahlan. And if they don't want to, although we encourage kama anayo uwezo, then help where you can.
Kweli. Basi. Ndio.
All right? Okay. Another thing ni not responsibility of your, no, do good because of who you are and not who they are. I think this even not only applies to your in-laws, it applies to social relations pia. Sometimes unakuta Mtu anasema ule simfanyii, simtembelei, simpigii simu, sijui nini nini. Ah, kwa nini? She's not a good person. But are you a good person? Yes. Sometimes we do things because of who we are. Mimi nitasema mimi nitakusalimia tu Haifa siku zote. Sio kwa sababu ati you deserve it, but because of who I am. Mimi kukufanyia uzuri nitakufanyia not because you're also being good to me, but even the times that you're not good to me, mimi nitabakia kuwa mzuri.
Ndio. Kweli.
Lakini unakuta sometimes we do the opposite. Na being good to someone, even if they're bad to you, it's coming from a good place and si lazima, lakini we encourage it. Kwa mfano kama your in-laws might not love you, lakini you can decide to just create that relationship, a good relationship with them for the sake of your own children, for the sake hata ya mke wako.
Na malezi. Ndio. Kweli.
Okay, maybe they do not deserve to even be talked to, but unajiambia, "Ah, for the sake of my kids and for the sake of my wife, let me just keep up this relationship."
Ndio.
All right?
No.
And another thing ni bond with your own family and do not cut yourself off. Hii inatokea sana kwa sisi wasichana wa kike, yani wasichana, sorry. Unakuta tukishaolewa tuna prioritize familia ya mume more than ours.
Sana.
Yani wewe huendi kwenu tena, umemsahau mama yako, umewasahau ndugu zako, wewe sasa unakuwa ni wakule.
Umesahau ka kuna mama, baba. Mawasiliano yanakuwa uchache sana.
Umekata kila kwanza, especially visiting home. Kumbuka, in as much as you are married, but you're coming from somewhere. You have parents. Why don't you visit them? Your own parents, why you don't visit them?
Wanakuambia utakuta nimekumbuka kitu. Wanakuambia utakuta saa zingine kunatokea sherehe ndo unaonekana, kukitokea msiba ndo unaonekana.
Hata sherehe huonekani kabisa. Wewe ni misiba tu, hawa watu waliwagonjwa.
Ambao jamani fulani alifariki, ah jamani tutakuta na nyumbani kuna meeting ya familia.
Jamani. Na kuna watu hata mazishi hawaendi, Haifa, kabisa. Yaani mpaka unashangaa what happened? Lakini kwa mama mkwe ndo anajulikana hata kuliko kwao.
Ah, jamani mtu fulani hutokosa amefika sherehe, akosi nini na akosi.
You know, why do we do that? Another thing ni encourage your spouse to visit his family alone without you. Sometimes ndio unasema, "Oh, hii December tunaenda kwa kina Haifa." Naambia, "No, this December I want to go kwetu, I mingle with my people."
Na wewe ehe, na wewe nenda ka jamani.
Wewe nenda kwenu. Yes. Because I'm telling you, in as much as you're part of that family, lakini kuna mambo yao kama yao.
Kweli.
They need to talk about their own issues. They want to mingle with their own people.
Naam. Naam.
Kivyao, kivyao. Kwa hiyo inafika labda useme mara mbili, mara moja kwa mwaka, labda hii April tunaenda kwenu sote, mimi na mume wangu tunaenda kwetu. August mimi na mume wangu tunaenda kwao. Alafu December kila mtu aende kwa mama yake.
Ndio.
Kila mtu aende kwao so that you get to bond with your family, be there with your people, get to know what is happening.
Ndio.
Hata kuna ile you just want to rest. Because Haifa, sikudanganyi, ukienda na mume wako kwao, you still have to take care of your husband.
That's a guarantee.
Ndio? Ukienda na mume wako kwenu, you still have to take care of him.
Lazima.
Upike chai, lakini kuna kitu unasema sasa kila mtu aende kwa mama yake, so tupumzike.
Oh.
Because najua nikienda kwa mama yangu sitapika, sikula kufua, si nini, I'm going to relax. Na wewe pia nenda kwenu, go relax with your own mother. Okay?
Limenikumbusha swala fulani kuhusiana na ni muda upi ama tuseme kuna mama mkwe amekuja kutembelea ama mama yako binafsi amekuja kutembelea, ni muda gani ambao anafaa kukaa kwako?
Aha. Ndio.
Kwa sababu kumbuke wewe ni mwanamke uko na mume na huyu ni mama amekuja kutembelea ama ni baba.
Ndio, ndio.
Ni muda gani ambao wanafaa mzazi akija kumtembelea mwanawe baada ya ndoa, tuseme amekuja mimi baada ya mwaka ama nini, amesema ngoja nikamtembelee mwanangu leo nimuone anaendeleaje.
Ndio, ndio.
Kuna hiyo huwa inatokea, na utakuta wengi wanakwambia mzazi kukaa muda mwingi pale huwa pia huwa si vizuri.
Ndio. Ndio.
Unalisemaje kuhusiana hilo?
Mi naweza kusema hiyo inatofautiana. Kumbuka tumesema we are coming from different backgrounds, different cultures, different religions.
Ndiyo.
Na kila culture na religion iko na mambo yake. Kuna labda culture zingine zinasema mama mkwe asilale kwako kabisa, ama hawezi kukalia viti vyangu, ama kitanda ama nini.
Ndiyo. Na kitanda. Kwanza especially kitanda.
Yeah, okay. Na kuna culture zingine they don't mind. Sema labda amekuja kwangu and it's a one bedroom house, naweza nikasema maybe I excuse my mother-in-law alale kwenye kitanda. Or kuna cultures they do not mind, okay?
Ndiyo.
So it all comes down to Pia belief system yako wewe na mume wako mumeamiliana vipi. Nitakupatia mfano. Kwetu mimi na mume wangu tulisema hivi. Our parents are welcome at any time. They can stay as much as they want. Hiyo kwetu sisi.
Naam.
You see, because I am like, we are all living separately.
Naam.
Mamake mume wangu yuko mbali, mamangu pia yuko nchi nyingine tofauti. Kwa hiyo siwezi anza kusema that my mom can only visit me for 3 days. Maybe I've not seen her in 2 years.
Naam.
So sisi our house is open to our parents at any time. They can stay as much as they want.
Naam.
Na kuna wengine wanasema no, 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 no. Mama can only come for 3 weeks. Mwingine anasema ah, mama hata asije kabisa. So it all depends on na agreement yenu.
agreement yenu. Naam.
Okay, mi wacha tuiseme tu hivyo. Kwa sababu tukianza kuidadisi sana tutakuwa labda tunalalia upande mmoja. Mwingine atasema ah, it's not a big deal. Mwingine atasema no, it is a big deal. So identify nyinyi katika familia yenu mume create culture ipi. Kuna watu wanasema mimi I will allow maybe my mother-in-law or my father-in-law to stay with me as long as they want.
Ndiyo.
But my brother-in-laws and sister-in-laws wao wako na time limit.
Ndiyo.
Na kuna wale they are like no, my brothers are welcome, my sisters are welcome. We do. Ikifika labda kwa cousins or uncles, that's where we put the boundaries. So ni nyinyi muangalie culture yenu inasema nini, ama nyinyi kama nyinyi what is comfortable for you.
Naam.
Kwa sababu pia tumesema wakikaa sana pia kuna migogoro inaweza ikatokea.
Naam.
Lakini sometimes maybe mtu amekuja kwa sababu ni mgonjwa. Inabidi uishi naye. Utaanza kumwambia mama sasa inabidi uondoke.
Utakuta kama labda haswa ufikia kama wakati mwanamke mashallah amepata ujauzito.
Ndiyo.
Unasikia mama yake fulani akuja akae naye amwangalie mwanawe, kwa sababu inaweza kuwa labda mimba yake ya kwanza na anataka ile mzazi, maana kuna wazazi mwana wao akishazaa wanaangalia kule kumuosha mtoto, mtoto anasafishwa, anamfundisha mwanawe hivi ndio unafaa kufanya, hivi ndio unafaa kuweka mikakati yako, unafaa kujipanga, kama ni nguo za mwanao ni chafu unafua ni saa ngapi.
Amekuja, ndio.
Naam.
So pia hata mother-in-laws pia mkiwa mna wakwe mkiwa mnawatembelea ndugu zenu nani, pia nyinyi muwe na boundaries pia. Naweza kusema tu hivyo kwa sababu mkija kwangu wewe ni mgeni, in as much as you're my mother but you are my guest in my home as well.
Kweli.
So pia tuangalie tu. Ndio nasema you are always welcome, but pia ukiona you cannot stay pia for long pia ni sawa.
Napima.
But it all comes down to nyinyi mume agree nini, okay?
Kweli.
Another thing ni be welcoming at all times but firm on your boundaries. Tunarudi pale pale, in-laws wako wakitaka kukutembelea, but I always insist on this. Even if my mom is coming, I will always inform my husband beforehand that my darling, mama anataka kututembelea.
Kukuja, ndio.
Okay, mama atakuja siku fulani, na labda kama mama anakaa, labda you can even ask your mom, you'll be here for how long? Because siku zote mgeni akija ndani ya nyumba mambo yanabadilika.
Ndio.
Unakuta kama ni diet itabadilika, labda mama anapenda soft foods, ama tutaamua mama akija yeye ni kuku nini nini.
Ndio.
So ni vizuri kupatia mtu timeline.
Ndio.
But kama umeamua your mom can come at any time, then that is different. But when it comes to other people, it's good to know mtu anakuja saa ngapi, anakuja for how long. And be firm, be firm. Kwa sababu unakuta kuna watu kabisa mtu anasema ah, huku ni kwa ndugu yangu. Huku ni kwa hebu unataka useme na mimi.
Kweli. Kwa ndugu yangu.
No. Lakini kwa ndugu yako, sio kwa ndugu yako tu. Ana mke.
Ana mke. Keshaoa.
Huku ni kwa ndugu yako na mke wake. Huku sio kwenu, kwa sababu kuna tofauti. Kwenu ni kwa wazazi wako.
Maana mwisho wa siku huwa inawafurisha kichwa. Mimi yule ni kakangu, naweza enda muda wote nitakao.
No, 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 no. Huku ni kwa mume, kwa kaka yako na mke wako.
Ndio.
Na sorry, na mke wake. So you cannot just barge in at any time at oh, this is my brother's house.
So unajua kuna wengine ambao huwa hawana ile ghera, hawana haya kufikiria kwamba huyu ni mtu na mke wake sasa hivi.
Yeah, exactly.
Si kama alivyokuwa nyumbani ama alivyokuwa peke yake.
Na pia si wakwe peke yake, hata sisi pia sometimes tunajisahau.
Ndio. Ndio.
You know, unamwambia mume wako but hai, si me I'm the mimi ni sister yake. So what if that is your brother? That means he can come at any time. Sababu unakuta kuna time wewe umechukua ndugu zako wote wamehama kwako. Nyumba imejaa.
Na uchumi ndio huo.
Hata sina uchumi tu, privacy. People don't have privacy.
Exactly. Hiyo ndio kitu.
Your brothers are always in the sitting room. Mume hata hana time na TV. The house is in shambles. Inabidi budget inapanda. Ay, watu wamekuja kumtembelea kakao.
Kweli.
So ndo nasema Be firm.
Ndio utakuta wengine wanapanga na mapema, nakwambia kama fulani unajua unataka kuja siku fulani, mnaweza panga mkakuja wawili likizo hii mkaja, lakini si ati watu wameokotana wote.
Na hata ikuja kila likizo kwa nini? Haifa, these people need their privacy. They need their privacy. So hata wewe kuwa firm na ndugu zako, waambie, "Hey, me I know you miss me, but hapana, mwezi kuja bana, nini hiyo kila time kwanza mkiwa mnaishi karibu, all the time wako kwako all the time, au ndugu za mume wako all the time.
Msubirie nije. Naam. Hey. Naam.
Sitting room unakuta watu wamekaa kwenye kiti, you don't even have privacy. Now I always insist on this: remember that your in-laws, according to Islam, your brother-in-laws and your sister-in-laws are not your mahrims. So wewe unatoka unaniacha na kaka yako ndani ya nyumba, umeenda kazini. This person is not my mahrim.
Exactly. Kuna ile pia huna ule uhuru.
Una uhuru. Wewe, mimi sister yangu amekuja, nimeenda kazini, nimemwacha na mume wangu. Kiislamu it's not allowed.
Kweli.
It's not allowed.
Kweli. Na ndio maana wanakwambia hata inapofikia kama ni kaka yake anataka kukuja, lazima amwambie.
We are creating things. Ndio.
La sivyo akisema mimi sitaki uje, that means hufai kuja.
Inform people when you're coming. Let them know. Na si ati unampigia mtu simu unamwambia niko njiani nakuja au kesho mimi naja Nairobi huko. No, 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 no.
No.
Naambia jamani, nilikuwa na mpango wa kuwatembelea tarehe ngapi, mwezi ujao.
No.
Nilikuwa nataka kuja labda wiki ya kwanza ile, mnaonaje? Nasema ngoja nitakujibu, then tuna discuss.
No.
Labda hiyo wiki nilikuwa na mipango zangu, umeshatuvuruga.
Kweli.
Lakini mtu kwanza wacha hata afadhali hao wanakupigia simu. Haifa, mmekaa unasikia kuna bishwa. Mtu kaja na begi katoka huko ushago, hajawaambia.
Ah. Roho ishachoka. Hujui mmekaa vipi, haujui labda umekaa vipi na mume wako, vapu mlango umegongwa.
Haja nini? Wacha hivyo, wacha hivyo. Kuna muda unajua hizi ndoa zina mambo. Haifa, kuna time wewe na mume wako hampatani, mmekorofishana ndani ya nyumba. Alafu ndo mgeni ashakuja. Unajua, okay, it is encouraged like healthy disagreements.
Ndio.
One time you don't feel like talking to your husband kabisa, mmenuniana kabisa. Alafu sasa ndo kuna wageni ndani ya hiyo nyumba.
Umeamka na mkono wa kushoto hiyo siku.
Alafu sasa hivyo ndo wageni wamekuja, Haifa.
No.
Inabidi umwambie nataka maziwa, sijui nataka nini.
Ah.
Nyote mmekorofishana, hata yule mgeni ataanza kusema, wale niliwatembelea wale, they're not even welcoming. Oh, ama nilienda, nimeenda kwenye mikesi.
Kumbe mwenyewe mlikuwa na kesi zenu.
Kuna kesi zetu. Okay?
Jamani, jamani, tukimalizia malizia inshallah.
And maybe the last one, ni do not form gangs.
Naam.
Kwanza hii ni kwa mawifi sana. Mimi wanaume mashemeji hawana shida, lakini mawifi, especially wale ambao wameolewa katika ile familia, unakuta they form a gang kabisa.
No.
Sisi ndio tunajiita wakwe wenza ama sijui tunajiita nini, eh?
Sisi ndo kusema. Sisi ndo kusema.
Sisi ndio kusema. Kwa hiyo ni mnafika kule mnavuruga familia za watu proper.
Ewa.
Mnakuwa na ka WhatsApp group kenu, ka kudiscuss mother in law sijui nani na avoid it at all costs.
Jamani.
Even if you and I are married into the same family, Haifa, we do not necessarily have to be best of friends.
Kweli.
Not necessarily. Because pia ile ukuwa na nini, mimi nakutoa siri za kaka husband yangu nakuletea wewe.
Nakupa.
Wewe naye unatoa kule. Sasa tunajenga ama tunaharibu?
Mwisho wa siku mkija mkikosana. Walivyokuambia kwamba hakuna siri ya watu wawili walikuwa na maana yake.
Exactly. So let's be emotionally intelligent kabisa and be very wise when we are dealing with our in-laws.
Naam. Naam.
Kumbuka siku zote tutakupenda we, lakini we ni mkwe siku zote.
Kweli. Naam.
Now we cannot blame them because damu, they say blood is thicker than water, unless you get in-laws that are wao wanasimama na ukweli, whether it is their son, kama amekosea.
Naam.
Kuna kabisa mama mkwe atakwambia, "Ah, binti yangu, mimi najua wewe sio mkorofi," na anamwambia son wake, anamwambia, "Mimi I know that wewe ndio unayemvuruga huyu msichana wa watu," but rarely do they do that.
Naam.
Very few people do that.
Kweli. Naam.
Okay. Inshallah, I think hizo imetosha.
Shukran sana.
Ziko nyingi lakini I think for today this is enough.
Shukran sana. Tumefikia fikia na nadhani watakuwa mpenzi mtazamaji amepata mawili matatu.
Yeah. Inshallah, inshallah. Khair.
Shukran sana dada Intifadha kwa kuwa nasi katika kipindi hiki na umeweza kutusaidia kuchambua swala hili.
Afwan, afwan, afwan. Thank you for also making it lively. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Najua ni wengi wanapitia na ni mengi ambao watu wanapitia ndani ya majumba yetu kuhusiana na wakwe nini na nini, kufuriana hapa na pale, mitihani hutokea na sote ni binadamu.
Alhamdulillah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kawaida mbona, lakini siku zote tunasema tunajenga.
Naam, kabisa kabisa,
Hatubomoi, tunajenga. Yakitokea mmekorofishana na wakwe zenu, look for a way to speak about that problem na mambo yaendelee.
ndiyo. Naam,
Sisi we are pro marriage, not We are encouraging marriages.
shukran. Naam, Shukran sana, shukran sana Dada Intifadha.
Yes. Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada Intifadha Bashir umeweza kufahamu mengi na mengi kuhusiana na jinsi ya kuweka mipaka baina yako wewe ulioolewa ama wewe uliooa ukiwa kwa wakwe zako ama ukiwa na wakwe zako. Mpenzi mtazamaji, mimi nimefurahi kuwa na Intifadha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Natumai na wewe hapo ulipo unapotazamia ama unapotazama Mahditv umeweza kufaidika na mawili matatu. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.